Usingelikuwa wewe tungelikuwa wapi? Asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho e Bwana umekiruhusu tena jioni ya leo, kwamba watoto wako tuwepo nyumbani mwako ili tuweze kujifunza mapenzi yako na makusudi yako ambayo umeyakusudia ndani ya maisha yetu. Tazama, ni jioni ya siku ya tatu, watoto wako wa kike na wa kiume tumekuja tena e Bwana, ili tukusikie ukisema na mioyo yetu, ili tukuone ukijifunua kwetu, ili fadhili zako zikadhihirishwe kwetu, maana wewe hauchunguziki. Ni mema mno matendo yako katikati yetu. Ndivyo ninavyosihi Baba, uwepo wako, nguvu yako, baraka zako na mamlaka yako ya kiungu siku ya leo ikajidhihirishe katikati ya maisha yetu. Sema nasi Bwana, nasi tuko tayari kupokea. Nami kama mtumishi wako Mungu umenipa kibali nisimame mbele ya watoto wako, hivyo basi naomba unitumie kama chombo, nami niko tayari kutumia. Amen. Pigie Yesu makofi, alafu keti kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Punga mkono wako namna hii, tusalimiane hewani, afu mpe mkono jirani yako, mwambie karibu kwenye chakula cha jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya tatu ya semina kubwa kabisa katika usharika huu wa Samaria, mahali ambapo Mungu ametupa neema tumjengee madhabahu mahali hapa ili yeye ashuke akutane na watu wake. Bwana asifiwe. Alimwambia Musa, mwambie wana wa Israeli, mimi ni niko ambaye niko, nitawatoa Misri kwa mkono hodari, lakini mtatembea mwendo wa siku tatu, alafu mtanijengea madhabahu nami nitashuka hapo. Jana tulijifunza kwa habari ya vikwazo na tukamwangalia Daniel, lakini leo natamani nikufundishe kwamba wewe kama wewe, nilikwambia hivi, safari ya mbinguni ni ya kujitegemea eti. Amen. Unataka mabadiliko, omba Mungu akupe kujitegemea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikufundishe katikati ya maombi tunayoyaomba kwa habari ya roho za upinzani, omba Mungu akutoe katika madhara ya familia kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akutoe kwenye madhara yatokanayo na familia ya kwako kuabudu miungu mingine. Kristo asifiwe. Kwa nini ninasema omba Mungu akutoe kwenye madhara? Madhara ni nini? Madhara ni matokeo ya jambo lolote lililofanyika kiroho ama kimwili. Linaweza likawa chanya, yale matokeo yanaweza yakawa chanya, yanaweza yakawa hasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema omba madhara, Mungu akutoe kwenye madhara yatokanayo na familia ya kwenu kuabudu miungu mingine, natamani ufahamu wako ujue kwamba Kristo apewe sifa. Sisi kama Watanzania, kabla hatujamjua Mungu huyu ambaye leo tumekaa kujifunza, uwe na uhakika kila mmoja kwa kabila lake tulikuwa na ibada zetu. Ni kweli sio kweli? Bwana asifiwe. Tulikuwa na ibada zetu, tulikuwa na miungu yetu ambayo tuliiamini kwa imani, kwa sababu swala la ibada linajengwa kwenye kitu kinachoitwa imani. Geukia jirani yako mwambie imani. Bwana asifiwe. Kwa kabla tujamjua Jehova, wengi wetu kuna imani ya miungu ambayo tuliiamini na kuitegemea, tulio wengi. Kristo apewe sifa. Inawezekana wewe hukuabudu, lakini Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Kutoka? Kwamba Bwana anawapatiliza wana maovu ya baba zao Kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kristo apewe sifa. Kwa inawezekana wewe hukuabudu miungu, hukufanya ibada ya matambiko, hukufanya, lakini kizazi cha pili kwenu walifanya, kizazi cha tatu kwenu walifanya, kizazi cha nne walifanya. Na ukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana asifiwe. Na ndio maana ninakufundisha namna ya kusimama kwenye maombi ili uombe Mungu akutoe kwenye madhara yatokanayo na familia ya kwenu kuabudu miungu mingine. Kristo apewe sifa. Anaposema baba zetu walitenda dhambi, lazima ufahamu wako ujue kwamba iko tofauti kati ya dhambi na maovu. Kristo apewe sifa. Kwamba wakati baba yangu ama babu yangu kizazi cha tatu na cha nne anakwenda kwenye ibada ya miungu kuabudu. Kristo apewe sifa. Niliwahi kuambia mahali kwamba kati ya kitu kikubwa Mungu anakichukia kwa mwanadamu ni mwanadamu kuabudu miungu mingine. Na ndiyo maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa nini anachukia? Wakati anamuumba mwanadamu alisema tumfanye kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mwanzo sura ya kwanza. Kristo apewe sifa. Kwa nini alimuumba kwa sura ile? Ukisoma kwenye sura ile ya pili ama ya tatu utaona Biblia inasema sura ya pili, jua lilipopunga Mungu aliteremka bustanini akafanya ibada na Adam na Hawa. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya yeye kufanya ibada na mwanadamu. Nilikufundisha siku ya kwanza kwamba Mungu anapenda kutukuzwa. Kristo asifiwe. Kwa alipomuumba mwanadamu, lengo lake kubwa ni mwanadamu amwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kama Watanzania tulio wengi hapa hatuponi, baba zetu walianzisha ibada nyingine ambazo ziko kinyume kabisa na ibada ya Mungu. Na kule kwenye zile ibada kuna Mungu kule anapatikana. Kristo asifiwe. Huwaga napendaga sana kutoa mfano. Nasema nakumbukaga wakati niko chuo kikuu. Siku moja mwalimu akaingia darasani tukiwa kwenye mtihani. Akasema, okay, naomba mtu wa dini ya Kikristo asimame aombe. Akasimama dada mmoja akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema naomba na wa dini ya Kiislamu asimame aombe. Akasimama akaomba. Kama kuna dini nyingine nimeisahau, asimame aombe. Baadaye yule mwalimu akatuuliza, hivi mnaelewa kwa nini nimewaambia muombe? Bwana asifiwe. Tukanyamaza. Akasema ninachokifahamu, hakuna mwanadamu anaweza akaishi duniani bila kutegemea nguvu ya Mungu aliyeko rohoni. Haijalishi ni Mungu yupi, awe ni Mungu anayeandikwa kwa M kubwa ama ni Mungu anayeandikwa kwa M ndogo, lakini kila mwanadamu anaishi kwa kutegemea nguvu ya Mungu aliyeko rohoni. Kwa jifunze kuishi kwa kutegemea Mungu. Usiishi tu duniani kama vile upo hujui kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu amwabudu. Kwa hiyo kukutana na mtu akakwambia mimi sina dini, muongo. Anaweza akaweka hata hichi kiti hapa. Kristo asifiwe. Alafu akasema hivi, kiti, wewe ndiye Mungu wangu, mimi nitakuomba wewe. Asikudanganye mtu, hakuna mwanadamu asiyeomba. Tofauti iko wapi? Anaomba nini? Basi. Amen. Kwa ninapokufundisha kwamba omba Mungu akutoe kwenye madhara ya familia kuabudu miungu mingine. Yawezekana wewe ukuabudu, lakini baba zako walitambika. Baba zako walienda kwenye ibada makaburini. Baba zako walienda kwenye ibada za mawe. Baba zako walicheza sherehe na ngoma za kuichezea mizimu. Ninakwambia, anaposema kwenye kitabu cha Maombolezo, walitenda dhambi hata hawako, Na sisi tumeyachukua maovu. Maovu ni ile roho ya mapatilizo inayohama kwenye ulimwengu wa kiroho kutoka kizazi kingine kwenda kizazi kingine. Ndio maana anasema kizazi cha pili, cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana asifiwe. Kwa swala la maovu linataka akili mtambuka, linahitaji akili ya ziada ili kuelewa kwamba ninaishi kwenye mapatilizo yatokanayo na maovu ya kwetu. Kunahitaji akili ya mwenye akili ambayo iko kwa viwango vingine. Na ndio maana leo tuna Wakristo watenda dhambi makanisani, halafu wanajiamini kwamba wanakwenda mbinguni kwa sababu wanaishi kwenye roho za mapatilizo yatokanayo na mila na desturi za kwao, na bado hawajashtuka kwamba wako hapo. Kwa hiyo utamkuta yuko kanisani anafanya kila kitu, yuko madhabahuni, wakati mwingine anaweza akasimama na kuhubiri akahubiri, lakini bado anaishi maisha ya dhambi. Anakuambia tunakwenda mbinguni, hana ndoa, anakuambia tunakwenda mbinguni, anajua kabisa maisha anayoishi yako kinyume na Mungu. Kwa nini? Maovu. Nehemia sura ile ya kwanza. Kristo apewe sifa. Nitasoma mistari michache afu nitasoma sura ya pili mistari michache. Biblia inasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu na mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya watu wangu Israeli, watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea kusoma kumalizia hapo kwa sababu ya muda. Ngoja nisome sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipelekee mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo apewe sifa. Soma hiyo habari ya Nehemia, malizia mistari niliyoiacha. Nehemia alikuwa ni Mwisraeli, lakini alichukuliwa akapelekwa utumwani mahali panaitwa Shushani ngomeni.
Na wakati huo, Bwana Yesu asifiwe, Kristo apewe sifa. Na alipopelekwa pale Shushani, kazi kubwa ya Nehemia, yeye alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Amen. Kwa maana nyingine, alikuwa anaandaa chakula cha mfalme, anaandaa divai ya mfalme. Nehemia akiwa anaendelea kazi. Kumbuka, tunajifunza kuomba ili Mungu atutoe kwenye madhabahu za familia za kwetu ambazo baba zetu waliziabudu, lakini madhara gani yametupata? Bwana Yesu asifiwe. Madhara gani yametupata kwa sababu ya zile ibada? Kwa Nehemia akiwa anaendelea na kazi kule Shushani ngomeni kama mnyweshaji wa mfalme, ghafla anatokea ndugu mmoja anamjia Nehemia. Alipokuja kwa Nehemia akamuuliza, vipi habari za Yerusalemu na watu wa Yerusalemu? Huwaga nawaambia hivi watu, katikati ya maisha yako ya Ukristo, usipotamani kujifunza habari za Yerusalemu, hutaona mzigo wa kuomba. Amen. Habari za Yerusalemu ni kule kwenu ulikotoka. Nehemia alikuwa Shushani ngomeni, lakini kwao ni Yerusalemu. Alipokuja huyu bwana anamwambia, habari za Yerusalemu sio nzuri. Maana kwanza malango yameteketezwa kwa moto. Kristo apewe sifa. Kuta za Yerusalemu zimebomolewa. Nehemia anasema nilipopata habari hii nikaingia uchungu. Ninatamani leo tunapoendelea mpaka Jumapili ujipe muda wa kuangalia malango ya kwenu. Mambo gani yamebomolewa? Nehemia aliona zile kuta, lakini nakwambia kwenu kuna mambo mengi yameharibika, na wakati mwingine hamuoni hata mlango wa kupita ili kuyatengeneza. Kwa habari ya malango ya kwao yaliyobomolewa na kuta za kwao zilipoharibiwa, anasema nikalia, nikaomboleza, nikavaa magunia, nikamwelekezea Bwana uso wangu nikisema, e Bwana, usikae maagano. Kristo apewe sifa. Unajua kwa nini alisema ushikae maagano? Nehemia na yeye ni mzao wa Ibrahimu, kama vile wewe ulivyo mzao wa Ibrahimu kwa imani kupitia kifo cha Yesu msalabani. Haleluya, Bwana asifiwe. Isingekuwa imani tusingekaa hapa. Kwa hata wewe ni mzao wa Ibrahimu. Nehemia anamwambia wewe Mungu usikae maagano, likumbuke agano lako. Akalia, akaomboleza, akaomba. Sikumalizia kusoma ile mistari ya chini. Angalia ule mstari wa 7. Nehemia anasema hivi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Nehemia akaamua kumkumbusha Mungu agano lake. Wakati unaagana na baba yetu ulisemaje? Mbona alimwambia baba yetu Ibrahim kwamba Israeli watachukuliwa utumwani miaka 400 kule Misri, lakini saa yako ikifika wewe utawakusanya, utawaleta kwenye nchi ya ahadi ambako utaliweka jina lako. Likumbuke basi, ni kweli kabisa sisi na baba zetu tulikutenda dhambi. Nehemia akaomboleza. Kumbuka wakati uharibifu Yerusalemu unatokea, Nehemia hakuwepo. Yeye alikuwa Shushani ngomeni anafanya kazi. Kuna vitu leo kule kwenu watu wanafanya. Kwa nini? Familia zetu sio watu wote wameokoka.
Yaani Mungu akisema iweni watakatifu, ndio mimi nitakaa katikati yenu. Uwe na uhakika, ukikosekana utakatifu, Mungu akae kati yako. Ndivyo si amesema, ulisema tukikosa utatutawanya. Kristo apewe sifa. Siku zote mwanadamu ndiye anayemwachaga Mungu kwa sababu ya kukosea. Uwe na uhakika ukimkosea Mungu, Mungu hawezi kuendelea kukaa karibu na wewe. Hata juzi niliwaambia Yesu akiwa msalabani, wakati dhambi ya wanadamu imemzinga, Mungu alimwacha. Mungu alimwacha. Nakumbuka Yesu alikuwa Mungu kweli. Sasa kama aliyekuwa Mungu kweli, kwa sababu ya dhambi za wanadamu aliachwa, vipi mimi na wewe? Muulize jirani yako, vipi mimi na wewe? Bwana apewe sifa. Lakini Nehemia alipogundua kwamba sababu ya Mungu kutuacha ni kumwasi, kutokushika sheria, kutokushika maagano aliyowaagiza baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, mimi Nehemia ninarudi kwenye toba na rehema. Nehemia kaanza kuomboleza, Nehemia kaanza kulia, akasema, Baba, likumbuke agano lako. Wewe ulisema tukikosa kweli utatutawanya, na mimi nimekubali umetutawanya kwa sababu tulikosa, lakini ulisema tukirudi utatukusanya, hata kama tulitawanyikia mbali, wewe utaturudisha. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vimetawanywa kwenu, kuna mambo yametawanywa kwenu. Unaweza kuingia kwenye maombi kama Nehemia, ukautafuta uso wa Bwana, ukamwambia Baba, ndoa za kwetu zimetawanywa, hakuna anayetulia kwenye ndoa. Yesu Kristo, masomo ya kwetu yametawanywa, hakuna anayepata elimu akafika mahali. Wewe unajua namna gani shetani anatawanya uchumi wa kwenu. Kristo apewe sifa. Unaweza ingia kwenye ulimwengu wa kiroho ukamlilia Bwana kama Nehemia. Angalia sura ya pili. Biblia inasema ule mwezi wa Kisleu umeisha. Baadaye kwenye mwezi wa Nisani, haleluya, anatawala mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele. Nehemia ndiye seva, anatakiwa aende akagawe divai kwa mfalme. Akaenda, ndio kazi yake, ameajiriwa ili alipwe mshahara kwa ajili ya nini? Ya kuhudumu mezani kwa mfalme. Kristo apewe sifa. Akiwa anaendelea kuhudumia mezani kwa mfalme, ghafla mfalme akamtazama tu uso. Kristo apewe sifa. Mfalme anamuuliza Nehemia, mbona una huzuni? Angalia Nehemia anavyojitetea, anasema kwa kweli kwenye hicho kipindi, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Kwamba alioga, amelia, ameomboleza, amemaliza, akaoga, akapaka mafuta, akavaa smart, akavaa uniform yake vizuri ya kwenda kusevu mezani pa mfalme, akajitahidi kujichangamsha. Si unajua kuna mtu anaweza akajitahidi kujichangamsha kwenye ulimwengu wa damu na nyama, wakati huku moyoni kuna madonda. Nehemia akajaribu kujichangamsha kwa mfalme, uishi milele mfalme, nimekuja kuku. Anajichekesha na kujichekesha. Kristo asifiwe. Ndicho kilichomshangaza Nehemia. Anasema wakati huo mimi sikuwa na huzuni kabisa, ninang'aa, niko smart kwa ajili ya kazi. Lakini mfalme alipomtazama Nehemia usoni akamuuliza swali, mbona una huzuni? Ninakwambia hivi, omba Mungu akupe neema ya kuyajua yaliyoko kwenu. Utakuwa kama kuku anayetaka kutaga. Kwa nini? Yanakera, na yakikukera hutaka utulie. Saa watu wana furaha, wewe moyo unamwagika damu. Saa watu wanacheka, wewe unalia na maombolezo ya ndoa za kwenu. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama watu watakuona una furaha. Kwenye ulimwengu wa kiroho umebeba mzigo usiosemeka. Kristo apewe sifa. Ndicho Mungu anachokitafuta. Alipomuona Nehemia kwenye ulimwengu wa roho, sicho kilichoonekana kwa Nehemia kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mungu Aliona maombolezo ya Nehemia ya ndani. Kwa nje Nehemia hakuomboleza, lakini ndani yake alibeba maombolezo ya kuta za Yerusalemu. Na ndipo mfalme alipomuuliza Nehemia akasemaje, na kuwaje na furaha wakati kule kwenye makaburi ya baba zangu kuta zimebomolewa na malango yameharibiwa, na kuwaje na furaha? Hivi unawezaje kuwa na raha wakati kwenu wachawi wamejaa kibao? Unawezaje kufurahia wokovu ulio nao wakati kwenu watu wanaloga asubuhi, mchana na jioni? Kristo apewe sifa. Unawezaje kulala mpaka asubuhi, hata kupata tu nusu saa ukasema, Baba, ninalia kwa ajili ya madhabahu za kichawi zilizoko kwetu mpaka asubuhi? Una amani gani? Unawezaje kuwa na amani wakati ndoa za kwenu ni mgogoro, ni kuoa na kuachwa, kuoa na kuachwa, kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika? Mpango wa kuomba kwako haupo. Unajua hata wewe unakopita. Unakuwaje na raha wakati uko kwenye maisha ya mfumo huu? Unakuwaje na raha? Nehemia alikosa raha, akamwambia mfalme, nawezaje kufurahi? Nawezaje kufurahi wakati kwetu kuta zimebomoka? Kuta za ndoa za kwenu zikoje? Maisha ya kiroho ya kumpenda Mungu kwenu, kuta zake zimekaaje? Watu wanaishije? Kwa nini utafute mambo ya familia? Ama kwa nini uombe ili Mungu akutoe kwenye madhara ya familia? Bwana asifiwe. Kwa nini uombe? Haleluya. Kumbuka tunajifunza madhara yatokanayo na familia. Yaani mimi ninavyoongea hivi, wewe una notebook hapo. Unaweza ukawa unayanoti madhara yaliyotokana na miungu ya kwenu ambayo inaendelea kuwatandika mpaka leo. Unajua Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa amani, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa furaha, ni Mungu wa umoja, ni Mungu wa kila kitu. Lakini angalia kwenu, ukisoma kwenye Wagalatia 5 anaeleza wazi kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya, yameorodheshwa pale kwenye Wagalatia. Alipomaliza akasema, lakini tunda la Roho limebeba haya na haya. Nenda kasome kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Utajua. Halafu anza kupima yaliyoko kwenu kimungu na yaliyoko kwenu yanayosababishwa na madhara ya familia ya kwenu kuabudu kwa shetani. Siku zote naambiaga mwivi haji ila achinje, aibe, auwe na kuharibu. Yesu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima, halafu kisha muwe na utele. Kristo asifiwe. Kwa nini tuombe Mungu atutoe kwenye madhara ya familia? Sababu ya kwanza, shetani anaweza kutumia kibali cha familia kukuzuia wewe binafsi. Naongea na mtu mmoja. Nimesema hivi, kwa nini tuombe Mungu atutoe kwenye madhara yatokanayo na familia kuabudu miungu? Jambo la kwanza, shetani anaweza kutumia kibali cha familia kukuzuia kumjua Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumjua Mungu kwa njia ya imani, maana bila imani hakuna ushindi. Lakini nilikutana na binti mmoja, siku ya ndoa kwao ni sheria ya kupeleka maziwa. Kwa shangazi akampelekea maziwa. Yale maziwa yakanenewa kilugha cha kwao na kidesturi cha kwao. Binti akapiga yale maziwa, si ndio ameolewa mkamwana. Mwaka wa kwanza hakuna mtoto, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nimekutana naye na miaka 12 kwenye ndoa. Tunaingia kwenye maombi, ukalipuka mzimu wa shangazi. Mimi shangazi wa mume wake. Unataka nini? Sitaki azae, sitaki. Binti alikuwa ameokoka, lakini taratibu za kwao lazima upokee nini? Akajiconnect kwenye agano. Hatutaki azae, hatutaki azae, hatutaki azae. Shetani anaweza akakuzuia wakati umeokoka. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kibali kitokanacho na madhara ya familia ya ibada za kwenu kinaweza kikampa shetani uhalali wa kukuzuia usivuke kwenye jambo fulani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 Na ule mstari wa 4 Biblia inasema hivi. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 4 Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huko ndiko kushinda ulimwengu. Haleluya. Nimesema imani, amini, madhara ya familia kuabudu ibada za miungu. Sababu ya kwanza, shetani anaweza akazuia wewe kumjua Mungu kwa imani. Biblia inasema huku ndiko kushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Kristo apewe sifa. Wapendwa, swala la imani ni gumu sana, ni gumu mno. Yaani kuna mtu anaweza akaja kanisani, anaamini kabisa Mungu yupo kwenye mdomo, kwenye kuongea, kwenye kufanya kila kitu, sadaka atatoa, lakini wakati huo huo bado anaamini miungu ya kwao. Biblia inasema huku ndiko kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Yani unataka kushinda, jinasue kwenye madhara ya familia yako, ndio utashinda kwa kweli. Unataka kushinda kwenye ndoa, jinasue kwenye madhara ya familia za kwenu. Unataka kujinasua kwenye madhara ya uchumi, jitoe kwanza kwenye madhabahu za kwenu. Huko ndiko kutakakokupa kushinda. Kwa nini? Kutakuimarisha imani, na hiyo imani itakupandisha viwango vingine kwa namna ya tofauti. Hakuna kitu kinatesa imani za kanisa tulilo nalo kama madhara yatokanayo na imani za kwetu. Shetani anaweza akatumia uhalali huo, lakini Biblia inasema huku ndiko kushindako, yani hiyo imani yetu. Ule mstari wa chini pale anasemaje? Anasema kwamba mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kuna mtu anaweza akawa anamwamini Yesu mdomoni kabisa, mdomoni anasema tena, ukutana mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa sana, Bwana, huku ndani anasema huku ndiko kushinda. Anayeweza kuushinda ulimwengu ni yule aliyeamini kabisa kabisa kwamba kwa kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukimwamini Yesu ni mwana wa Mungu, rafiki, hutalala, hutakubali miungu ya kwenu ikutese. Hutakubali. Hutakubali ndugu zako wakitangaza matambiko na wewe unajibeba, ngoja nije. Yaani hiyo ni imani inayo, imani isiyotetereka. Ikikaa kwa Yesu namna hii, inajua mimi na Yesu, Yesu na mimi. Hakuna tambiko, hakuna nini. Kwani kushindako ulimwengu ni hiyo imani. Na anayemwamini ni yule aliyesema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuishi kwetu kwa Mungu tunaishi kwa imani. Kwa hiyo omba Mungu akusaidie. Haleluya. Omba Mungu akusaidie kusimama. Haleluya. Kupambana na kibali shetani anachoweza kukitumia kwenye maisha yako ili akutoe kwenye nafasi ya imani. Lakini jambo la pili, ibada za miungu zinaweza kukusababisha usiweze kumsikia Mungu sawa sawa. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya kwanza, Kristo asifiwe, na ule mstari wa 16 hadi mstari ule wa 25, Biblia inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari wa 19, wa 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kristo apewe sifa. Naomba nirudie kusoma huo mstari wa 18. Kwa maana haki au ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wote wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Haleluya.
Paulo anasema sionei haya Injili. Nimesema ibada za miungu zinaweza kusababisha usimsikilize Mungu sawa sawa. Anaposema sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kristo apewe sifa. Yaani kuna watu anaweza akaokoka alafu akabakia kusema hii, kwani lazima nijitangaze? Sikiza nikwambie, ukikataa kumsema Kristo mbele za watu, unaipa miungu ya kwenu uhalali wa kuendelea kukushikilia. Kwa nini? Si najua kabisa huyu bado wa kwetu na watu wanajua hivyo. Lakini ukisimama ukasema kuanzia sasa mimi sio wa miungu ya kwetu, ila mimi ni wa Mungu Jehova. Kuanzia leo nitamwabudu Mungu Jehova, na ukoo wa kwenu wakajua kwamba umeamua kumwabudu Mungu Jehova. Ndio kitu Paulo anakisema kwamba sitakaa nionee haya Injili, kwa sababu nikiionea haya Injili nitamzuia Mungu asiseme katikati yangu. Kristo apewe sifa. Watu wengi tumemzuia Mungu asijifunue kwetu kwa sababu ya kuogopa kumsema Yesu waziwazi mbele za watu. Yaani unasema hii nimeokoka mimi, sinajijua tu mimi. Utazuia Mungu asijidhihirishe kwako. Lakini kwenye mstari ule wa 18 anasema kwa maana 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wote wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Sikiliza, uovu ni roho ya mapatilizo. Sijui nielezeje. Champagne wangapi wanaifahamu? Ile kitu ukitikisa namna hii kabla hujaifungua waga inajaa gesi kule ndani. Alafu ukilipua namna hii mfuniko, ile kitu inafanya nini? Inalipuka afu inamwagika mpaka chini. Kitu gani kinafanya ilipuke? Gesi. Hiyo gesi ukitazama kwa macho ya damu na nyama unaiona. Kinachofanya useme kwamba ni gesi ni nini? Tukio lililotokea ndio inakupa kwamba huku ndani kuna gesi iliyosababisha hii kinywaji ikafanya nini? Ikamwagika. Lakini hutakaa uione kwa jicho la damu na nyama. Ndivyo uovu ulivyo tofauti na dhambi. Dhambi mtu akienda kuzini lazima upeleke mwili. Lakini nikwambie kilichosababisha dhambi itokee ni ile roho ya uovu iliyokaa ndani kwa sababu ya mila na desturi za kwenu. Ukitaka kwenda kuiba utaipeleka mikono na miguu. Matokeo ya kazi ya wizi ni ile roho iliyofichika kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio anasema kwamba ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa wazi juu ya wanadamu wote wanaoipinga kweli kwa sababu ya uovu. Uovu ni roho ambayo inakaa ndani ya mtu, hata anaweza kusema nimeokoka, lakini bado anaishi kwenye uovu. Amen. Uovu ni kifumbo cha siri sana, cha siri mno, ambacho kukijua kirahisi sio kazi nyepesi. Kunahitaji akili mtambuka ili uelewe kuhusu uovu. Narudia kuongea, ni kama ilivyo gesi ndani ya shampeni. Shampeni ni matokeo au ni madhara yatokanayo na gesi kukaa ndani ya shampeni. Rafiki, kuna mambo yako kwenye familia yanayosababishwa na madhara yatokanayo na kitu kinaitwa uovu wa familia. Ndio Mungu anasema sasa, ghadhabu yangu imedhihirishwa kwa watu hawa ambao wanaipinga kweli, kwa sababu ndani yao wamebeba uovu. Omba Mungu akutoe kwenye maovu, kwa sababu kama ghadhabu inainuka kwa sababu ya uovu, uwe na uhakika haitamruhusu Mungu aseme juu yako kabisa. Haitamruhusu Mungu ajifunue. Sana sana kitakachotokea kwako ni ile ghadhabu ya Mungu. Sasa ghadhabu ya Mungu ikija kwa wanadamu, wakati mwingine inakujaga na hasira. Omba Mungu akutoe kwenye huo uovu. Ukitolewa kwenye huo uovu, uwe na uhakika umejitenga na ghadhabu, maana uovu waga unampinga Mungu kisilence. Unajua kisilence? Mnaweza kuwa kwenye vikao mnaandaa mikutano na semina, ghafla unasikia kwa kweli kuliko tufanye semina afadhali tufanye jambo fulani. Hakuna kitu kibaya kama uovu ndani ya kanisa.
Unalitesa kanisa bila kanisa kujua. Uwe na uhakika litazuia Mungu asiseme. Wakati mwingine uovu unakwambia, unajua wewe una kazi nyingi. Wakati huo shetani kashachungulia rohoni, kajua leo una neno lako kwenye semina, ukija litakuvusha. Kwa anapolijua, maana anaijua kesho kabla ya leo. Matokeo anafanya nini? Anakubana, usiende, usiende, usiende bwana. Saa hizi una kazi ya kufua. Mstari unaofuata maandiko yanasema hivi. Haleluya. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani kwa uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kristo apewe sifa. Mungu ndio maana anatuletea semina ili tujifunze kuifahamu kweli. Haleluya. Anasema kwa sababu mambo ya Mungu yasiyojulikana leo yamekuwa dhahiri ndani yetu. Tamani Mungu ajidhihirishe kwako kwa viwango vya tofauti ili ikusaidie kutoka kwenye madhara ya familia ya kwenu kuabudu miungu mingine. Maana usipotoka, shetani atatumia kibali cha familia ili kukusababishia usimsikilize Mungu sawa sawa. Kristo apewe sifa. Tunapoenda kwenye maombi, Kristo asifiwe. Nataka nikufundishe kwamba pointi ya tatu, kuabudu miungu mingine ni njia mojawapo ambayo shetani anaitumia kuwakwamisha watu. Unaweza ukakwama, unapambana kweli kweli kuvusha uchumi. Ni mtu anauza duka linauza mafuta sijui nini, yani vile vya matumizi ya kawaida ya kila siku, halafu kila siku anasimulia hivi, yani kwa kweli sasa hivi biashara ngumu sana. Mwambie jirani yako usikwamishwe. Kristo asifiwe. Usikubali kukwamishwa kirahisi. Miungu ya kwenu, ibada za kwenu zinaweza zikakukwamisha kiroho, zinaweza zikakukwamisha kimwili kabisa. Unataka kuomba, miungu haikuruhusu kuomba. Unataka kusoma neno, miungu haikuruhusu kusoma. Unataka kufanya biashara. Niliwapa ushuhuda wa yule dada. Mungu amempa akili, amenunua vitu ameweka gengeni, lakini siku tatu vinaharibika, anatupa, anapambana tena, anatafuta mtaji. Tulipoingia kwenye maombi, mzimu wa bibi unasema anahangaika kufanya biashara. Sisi ndio maisha yake, ataishi tunavyotaka sisi. Hawezi kuvusha biashara. One njia ya kupita. Wakati uko mahali wenzio wanaziona fursa, wewe macho yako hayaoni. Umebakiaga kila siku tu kulalamika. Yaani kwa kweli siku hizi biashara ngumu, hakuna kitu naweza nikafanya. Wakati kuna watu wanauza matango kwenye beseni na analaza 10,000 kila siku. Wewe umebakia tu maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Jicho halioni hata kuona kwamba kuna kitu. Tatizo, ibada za kwenu zimekukwamisha, huoni pa kupita. Kristo apewe sifa. Kuna watu wanasema mama anahubiri kwa sababu yeye kavuka. Niulize, nilianzia wapi? Haleluya. Sikufika hapa niliko tu. Niulize nilitoka wapi? Kristo apewe sifa. Kila kitu kina moja. Pambana uyakomboe mambo kwenye ulimwengu wa roho. Pambana utoke kwenye madhara yatokanayo na ibada za kwenu. Pambana. Unajua ibada za kwetu ndio zinaruhusu pia wachawi waturoge. Niliwahi kuambia watu mahali, hakuna mchawi anakuja kumloga binadamu kama hajapewa mlango. Nani anaenda mgeni kwa mtu kumtembelea bila kupewa ruhusa na mwenye nyumba kwamba karibu ndani? Niliwaambia jana, wachawi na waganga wanaujua vizuri ulimwengu wa roho kuliko sisi. Na ndio maana mtu akienda kwa mganga akipigiwa ramli namna hii anafikiria kwamba mchawi mganga kapandisha mapepo. Ni kweli wanapandisha mapepo. Kwa nini? Ili apate taarifa za miungu ya kwenu impe habari zako. Kwa miungu inamletea taarifa zote. Ikishamletea Taarifa zote inamwambia kabisa kwamba huyu amekaa kwenye kikango, tatizo lake ni 1 2 3 4 5. Akirudi namna hii mganga anakwambia kwa kweli wewe mwanangu umebanwa hapa, umebanwa hapa, umebanwa. Jamani, kwa kweli mganga ana akili, amenijua huyu mganga kweli. Mwambie jirani yako unaota wakati umekaa kwenye kiti. Hakuna mganga mkweli hata huyu, kwa sababu waganga wote ni mawakala wa shetani. Tunaelewana? Na Biblia inasemaje? Shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Kila mganga unayemuona ni wakala wa shetani, anafanya kazi kwa niaba ya shetani. Yaani mimi hapa nahubiri habari za Yesu, kwa mimi ni wakala wa Yesu, ni wakala wa Mungu kwenye nafsi zake ngapi? Tatu. Na mganga wa kienyeji naye ni wakala wa shetani kwenye nafsi zake. Kwa anakudanganya na kudanganya kwa sababu amecheza na ulimwengu wa roho na ameshajua mizimu ya kwenu imekukwamisha wapi. Akijua mahali ambako mizimu ya kwenu imekukwamisha, na wewe unatoka na majibu. Kwa kweli yule mganga ana akili kweli. Wajinga ndio waliwao. Jifunze kujua ulimwengu wa roho, utahangaika.